Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya Top 5 Media ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika viwanja vya Zakhem viliopo jijini Dar es Salaam, ambapo tuweza kumshuhudia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga walikuwa wakifanya hamsa kuelekea mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger. Sasa kwa upande mwingine, wakati afisa habari huyu Ali Kamwe akiongea, kuna maneno ya dhihaka ambayo aliweza kuyatoa kwa kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda, ambapo kwa upande mwingine aliweza kuwauliza wananchi ambao walijitokeza kuhudhuria hamsa hiyo na kuwauliza kwamba hivi, ukiambiwa uchague kati ya Mgunda na Andazi utachagua nini? Watu wengi walijitokeza pale wakasema Andazi. Huyu ni afisa habari wa Yanga Ali Kamwe akiwauliza mashabiki wa Yanga katika uwanja vya Zakhem viliopo jijini Dar es Salaam. Sasa mara baada ya hili kujiri, unavyoambiwa kocha Juma Mgunda ameweza kuchukizwa kweli kweli na kitendo cha Ali Kamwe kumuhusisha yeye kwamba anafanana na Andazi ama Andazi ni bora kuliko Juma Mgunda, ambapo mara baada ya tukio hili kutokea, Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumwomba msamaha Juma Mgunda na kuandika maneno yanayosema hivi: kwa unyenyekevu mkubwa nichukue fursa hii kuomba radhi kocha Juma Mgunda kwa kauli yangu niliyoitoa leo kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam. Nikiri haikuwa kauli ya kiungwana na isiyokuwa na heshima. Nafsi yangu inanisuta, nimekosea sana. Niombe msamaha na wote mliokwazika na kauli yangu. Huyu ni Ali Kamwe mara baada ya kuongea na kukaa na kujitafakari, basi akaweza kumwomba msamaha Juma Mgunda. Sasa kupitia Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, ameweza kufanya mahojiano na Juma Mgunda pamoja na Ali Kamwe, na wote kwa upande mwingine ameweza kujua hisia zao, lakini kwa upande wa hisia za Juma Mgunda inaonyesha kwamba ameweza kuchukizwa sana na kitendo cha yeye kutokuwa na thamani, yani andazi la shilingi 100 ni bora kuliko kocha Juma Mgunda. Sasa kwa upande wa Jemedari Saidi ameweza kuzungumzia kile ambacho amekisema Juma Mgunda. Anasema hivi Jemedari Saidi: nilipata tabu sana mara baada ya kuona video ya mdogo wangu Ali Kamwe akimdhihaki kocha Juma Mgunda na washauri wa mchezaji wa Yanga Sports Club Faisal Salum. Nimefarijika sana nilipoongea na Ali Kamwe na kisha kaka yangu Juma Mgunda. Wote wameonyeshwa kusikitishwa na kilichotokea na wameonyesha ukomavu mkubwa sana na kukiri kosa na mwingine kusamehe. Ali Kamwe ameonyesha ukomavu kwa kumpigia simu kocha Juma Mgunda na kumwomba msamaha, kisha akaja Instagram ambako kuna wafuasi wake zaidi ya milioni 2 kumwomba msamaha. Amekiri kosa na kujutia. Lakini kwa kocha Juma Mgunda, Jemedari anasema hivi: kocha Mgunda ameonyesha ukomavu na uvumilivu kwa kukubali kupokea dharau kutoka kwa mwanae huyu na kumsamehe kwa dhana hajui atendalo. Lakini Mgunda ameenda mbali na kusema kama ilibidi atukanwe ili Yanga ishinde, amekubali ili taifa lake lijivunie ushindi huo wa Yanga. Akasema watu wameona na mamlaka zimesikia, familia yake imepokea. Mgunda akajitoa kafara ikibidi kwa manufaa ya taifa ili Yanga ishinde, lakini amemsamehe mwanae na mtoto amejua makosa yake, amemwomba radhi mzazi wake. Maisha yaendelee, hakuna kuongeza chumvi, jambo kubwa ni kuweka mbele maslahi ya taifa. Baada ya mechi tutamweleza Ali Kamwe nani ni Juma Mgunda na kwa nini sisi kaka zake tunamheshimu mtu huyu. Akaendelea kusema hivi: teknolojia kwetu imechelewa sana kufika, kuna mambo tunaongea kwa kinywa yanakosa maana halisi kwa kuwa kuona ni kuamini. Namkumbusha pia Ali kwamba Faisal Salum ni mchezaji wa Yanga mpaka itakapothibitika, vinginevyo washauri wake ni mama yake mzazi, wakili wake Fatuma Karume na meneja wake Jasmine Razaki. Kama hana heshima kwa Fei basi awaheshimu wao wa mama ambao wote wanamzaa. Mwingine anapenda sana kesi hapo. Bin Kazumari, the voice of voiceless, hapa akimkanya Ali Kamwe kwa kile ambacho ameweza kukiongea. Lakini Juma Mgunda amesema kama ametukanwa kwa manufaa ya taifa, basi anaiombea kheri huko iendako. Hiko ndicho kilichojiri. Kama ni mdau wa michezo, kauli ambayo Ali Kamwe ameweza kuitoa kusema kwamba andazi ni bora kuliko Juma Mgunda, wewe unaongelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.